Ni mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika kuhusiana na mageuzi ya taasisi amepokea mapendekezo ya mageuzi ya AU kutoka kwenye jopo la wataalam mashuhuri. Kikao hicho cha tarehe 11 Novemba mwaka 2025 kilijadili kufufua mifumo ya amani na usalama, ufadhili endelevu na wa Umoja wa Afrika na kuanzishwa kwa Mahakama ya Haki ya Afrika. Wajumbe walisisitiza kuimarisha utawala, kufufua umoja wa Kiafrika na kujitolea upya kwa mageuzi kuelekea kutimiza malengo ya ajenda ya 2063.
There's a big conversation about the reform of the UN in terms of the UN Security Council. I know we have made the African position clear, but not so many of us speak with conviction. We say it as a by the way, you read it in passing. And people can see, do these people know what they want? Or they're just there. And if others think we don't know what we want, that is why this thing, procrastination will continue. We must be clear on what we want. And that conversation, we must drive it. Because, why do we have to drive it? We must drive it because we are the people who are disadvantaged. That the whole conversation of the UN Security Council, 70% of it is about us.
Mtazamaji, kando na hayo.